Litakuwa linafanyika ambapo atakuwa anatupatia details tarehe 7, mark that date kwanza, May, anza kujipanga mapema, atakueleza nini ambayo anafanya. But before we proceed, tuende mbali sana. Nafikiri umesikiza playlist ambayo imetoka sasa hivi ya ngoma ambazo tumetoka kucheza. Kwanza kabisa, do you happen to listen to secular music? Do you find yourself listening to secular?
Sina hizo opportunity.
Nyumbani haujipati ile labda hata kuna msanii fulani hivi labda unapenda tu uimbaji wake. Hafanyi gospel but anaimba vizuri. Any?
Wa kisasa siwajui wengi. Wakati nilikuwa natumia matatu sana nilikuwa najua sana.
Okay. Kama nani?
Na wajua wengi sana.
Kuna wale ambao okay, ni msanii gani wa secular?
Aha. Aha.
Okay, ni wengi wanafanya vizuri.
Ndio.
But yule ambao unapenda anavyoimba kiasi cha kwamba yani angekuwa anaimba gospel music ingekuwa vizuri sana.
Alikufa, alikuwa anaitwa Whitney Houston.
Okay, Kenya?
Kenya wa secular?
Ambaye unapenda tu uimbaji wake, yani na ungepewa kazi ya ku win souls labda ungeanza naye.
Nameless.
Nameless. Oh, unapenda uimbaji wake?
Personality, vile creativity. Yeah.
Kwa hivyo katika personality yake unaona kwamba angekuwa anafanya nyimbo za gospel?
Na mi naona anafanya gospel, but yeah. That's my opinion.
Oh. So unajua nyimbo zake?
Nazijua zile za kitambo kidogo.
Okay.
Ndio.
Kumekuwa na wasanii ambao wanafanya gospel ambao pia umeona kwamba wanafanya kazi na wasanii ambao ni wa secular. What's your opinion?
Kila mtu atajibu Mungu mwenyewe. Kuna watu ambao wanaongozwa na Mungu. I think it's ni mtu it's you and God. So kuna watu tunaweza sema oh ni vibaya, siwezi sema hivyo. Kwa sababu sisi wote watu. Na kama Mungu amekuambia fanya hivyo, fanya.
Okay. Wewe unaweza fanya collaboration na msanii,
Itabidi Mungu anizungumzie.
atakuzungumziaje?
Ninajuanga.
How?
Peace of heart.
When you choose to do that or when you decide to.
Yeah. Rather when I have peace of heart, nitajua niko na amani.
Ama utaenda Katoloni.
Yaani kuna nitaenda Katoloni pia, but pia kuna ile revelation, kuna elewa kitu ambacho kimekuconvince uko beyond, yeah. So nikiwa sure ndo nitafanya.
Okay. Wapo wasanii ambao wamekuwa wakifanya gospel for a while, wa kizazi kipya hasa, ambapo sidhani kama nishai kuona umefanya collaborations na the kizazi kipya ya wasanii ambao walikuwa wanafanya gospel tokea enzi za kina Bahati akiwa anafanya serious gospel music. Guardian is doing so well in gospel. Ushailiwaza hilo?
Nishailiwaza. Ndio, lakini sasa album ambayo naifanya, I think nafanya na kizazi kipya, lakini watu ambao, but I've thought of Guardian, nimefikiria hivi, napenda Guardian. Yeah, na perhaps coming soon. Lakini pia nafanya na watu wapya kwenye project yangu mpya.
Has anyone ever approached you
To do what?
to do a collaboration? Wewe ni msanii mkubwa. I know you've gotten so many collaboration requests.
Yeah. I take long to make decisions. So yes.
Why do you take long?
I have to be sure.
So kwa hivyo kwa wale ambao hujawajibu ni kwamba you're not sure yet.
Si ati siko sure. Wacha kuniweka kwa your spot tu.
No, si tunafahamishana.
Perhaps. Yeah.
Kama nani ambaye amekufuata sana?
Hapana, hapana, hapana. Hiyo ilikuwa kitambo.
Si uhusiano ama ni
Yaliyopita si ndwele.
Will you do it now?
Would I do it now? I'd have to be sure.
Still. Mbona unataka kuniambia nani? Maanake kuna watu ambao mimi naona mkifanya
Kuna watu wengi kama nani unaona tunaweza kufanya?
Guardian is number one for me.
Guardian is good. I like Guardian.
Kuna kina Moji.
Moji tunafanya very soon.
I like that boy.
I love Moji. I'm proud of him.
Yeah. Yeah. Alafu kuna kina why not Jabidi? Hajakufa?
Jabidi napenda nyimbo zake, lakini style tofauti kidogo.
Si sasa anakupatia vibe tofauti.
Wacha tuone.
Danceable vibe fulani hivi, eh?
Actually, I play a lot of his music.
Oh, you play a lot of Jabidi.
Yeah.
Ukitaka kuchangamka changamka ile. Okay, that's good. Why then why not? Why not usim ashai ku approach?
Hapana.
Jabidi, you better listen to this. Hauja approach Mercy Masika.
I think haezi amini napenda nyimbo zake kwa sababu unajua nakaa nimetulia sana.
Dhahabu hii. Lakini si hata hivyo ni mtulivu.
Ati? Ati?
Hata hivyo ni mtulivu au?
I mean, nani Jabidi hajatulia sana. Yeye ni hyper.
Hai.
Hai.
Okay, that's good. Msanii gani mwingine ambao unajipata unasikiza ngoma zake sana?
Moji sana. Moji tunajua nyimbo zake zote. Christina Shusho nampenda sana.
I know.
Sana sana hao.
Okay. Gospel music, unajua Kenya ni nchi ambayo ina udini mzuri ambapo watu wanapenda Mungu sana Kenya.
Ndio.
Ndio maana hata sasa hivi kuna changamoto kwa sababu ya watu kufuata imani.
Ndio.
But katika ministers, gospel ministers ambao wanatumia mziki, tumepitia phases tofauti. Kuna kipindi ambapo tulikuwa vizuri sana kwa gospel, but kuna kipindi pia gospel ilikuja kidogo ikatetereka hivi, ambapo kulikuwa na scandals ambazo zilikuwa zinatokea zinahusisha wasanii wa gospel. That point, wakati huu haya yalipokuwa yanafanyika na wasanii kuyumba na kutoka kwenye gospel, what was your state of mind na ulikuwa unafikiri nini ilikuwa tatizo?
I think si hii face peke yake. I think hii ni face ambayo ina social media. Kwa hivyo inaenea kuenea sana hizo yeah.
Kwa haraka, yeah.
So I think wanadamu ni wanadamu, and especially watu wakiwa young. I think 2002 nilipokuwa naanza nikiwa campus, niliona watu wengi walianguka, but haikuwekwa kwenye social media. But kitu ambacho ninajua ya kwamba ni baadaye wanakuja kurudi, kwa sababu kila mtu anapotea njia. Hata wewe ukiangalia historia yako, kuna mahali umepotea alafu unarudi. So I think hiyo ni phase yao, they are still young, they make mistakes in your 20s, unafanya mistakes mingi, lakini unarudi. Kwa hivyo my take is they'll come back. They're in their 20s. It's time you can make mistakes in your 20s, lakini in your 30s inakuwa tofauti, 40s una grow, maisha inakufunza. Kwa hivyo I think watu hawajakuwa patient na hawa young people, wanakuwa tu criticizing them, na watu wanapenda pia kucriticize watu ambao ni famous bila kuwafikiria kama watu. Ndio.
Okay. So nani ambaye ungetamani sana arudi? Alikuwa akatoka na ungetamani yani anachukua.
Willy Paul.
Eh? Why?
He's really good.
Eh. Kwa uimbaji, performance ama nini?
Kila kitu. I think uimbaji anaimba vizuri. Nilimsikia wakati tulikuwa na J Blessing.
Eh.
Before akiwa kwa J Blessing, I was like, wow. Before aimbe na Gloria, he was really good, and I can't wait for him to come back.
Do you still happen to listen to ile kupata tu umesikia ngoma yake ya kisecular?
Saa ingine unapitia hivi kwa mtandao unaona kitu.
Eh. Kama gani ambayo inakugusa?
Sijui. Sifuatilii sana.
Ah, kuna zile jamani.
Tuva wacha hizo.
Ah, lakini si is a music guy.
But really I don't know much.
He doesn't, I don't think he sings bad music.
Yeah, lakini nafurahia sana wakati alikuwa anaimba gospel. So perhaps ndo maana sifuatilii sana hizi zingine.
Ah.
Ndio.
So yeye ndio mtu ambaye ungetamani sana arudi.
Kabisa. Na atarudi.
Oh, yeah.
God is not a joke.
Umeenda Katoloni kuomba?
Nikienda Katoloni.
Basi, basi please go to Katoloni.
Jamani. I should, eh? I will.
Will you fast and pray for Can you fast and pray for Willy Paul?
I can.
Mbona usijipatie as Okay, I can join.
As long as utakuja pia. Si ulisema fasting worked for you.
It did.
Yeah.
Do you want us to fast for Willy Paul?
Let's do that. Why not?
Kuanzia lini to fast and pray?
Next week.
Tutapanga.
Okay.
This is for Willy Paul.
Yeah.
For Willy Paul.
For Willy Paul.
Haya, sawa.
Yeah.
Willy Paul una Mungu wa Yes.
Our talented gospel artist. We want him back.
Yeah. Actually umesema he is talented. Actually personally I think katika wasanii wa Kenya ambao they are very good musicians and very good on stage, Willy Paul is ranked number one.
He's good.
For me he's so good on stage, that guy.
He's good. Yeah.
Hakuna siku naweza mpelea show a fail kwa performance na uimbaji.
Yeah.
So prayer zako zitasikizwa na Mwenyezi Mungu.
Twende Katoloni.
Twende Katoloni tuka fast and pray.
Yeah.
Anyway.